Welcome back, welcome back. Karibu tena, karibu tena katika series ya pili ya tutorial zangu ambazo zinafundisha jinsi gani ya kutumia Adobe Photoshop. So tunaendelea leo, sasa hivi tutaangalia tools, jinsi gani ya kuanza kutumia tools katika Photoshop. Tutumia tools kama tatu hivi. Tools ya kwanza ambayo tutakayoanza kuitumia itakuwa inaitwa Moving Tools. Hii hapa. Katika Moving Tools tutakuja kitu kuna tools nyingine ambayo inaitwa Lasso Tool, no, inaitwa Marquee Tools. Tutaangalia tools nyingine inaitwa Magnetic Lasso, alafu tutaangalia Quick Selection, tutaangalia na tools nyingine inaitwa Crop Tool. Video hii itakuonyesha jinsi gani ya kutumia hizi tools tatu. 1, 2, 3, 4, 5. Tools tano hizi. Tunaanza na tools ya kwanza kabisa ambayo inaitwa ni Move Tools. Jinsi gani ya kuanza kutumia Move Tools katika Adobe Photoshop. Adobe Photoshop CS6. Kwanza kabisa, baada ya kuwa umeshaingiza picha yako katika Photoshop, unaweza ukaja hapa open, ukaja file, ukaja open, ukatafuta picha yako pale ilipo, alafu uka insert picha. Ukisha insert picha namna hiyo, kama jinsi ambavyo nilivyoonyesha katika video iliyopita, nafikiri hili swala lilieleweka. Unaingiza picha yako pale, picha itatokea hivi, unaishika, unakuja kuiweka katika namna ambayo unaweza kuifanyia kazi. Kuna mtu mwingine anaweza kuifanyia kazi picha ikiwa ndogo hivi, lakini kwa mimi binafsi picha ikiwa nimeitaitisha hapa, yani ikiwa imejaa hivi, ndio naweza nikafanya kazi vizuri, kwa sababu vitu vyote naviona. Kama kawaida, cha kwanza unatoa kufuli hapa. Unapotaka kutoa kufuli kuna njia mbili. Unaweza ka double click au ukashika hii picha aka kufuli ukakaleta hapa kwenye kidude cha uchafu. Yaani unakishika tu hivi, unakuja kukiachia hapa. Basi kikufuli kinakuwa kimeondoka hapa. Tools ambayo tunataka kuitumia inaitwa moving tools. Moving tools, baada ya kuwa umeshaondoa haka kadude, mimi baada ya kuwa umeshaondoa ili kufuli hapa, ndio utaweza kutumia moving tools. Lakini hivi hivi nikishika picha haitoki, si unaona? Yaani nikija hapa nikibonyeza moving tools, picha haitoki wala haihami. Kazi ya move ni kuhamisha kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano picha yangu nataka niitoe hapa niweke sehemu nyingine. Tafanyaje sasa? Ndio natumia moving tools. Na moving tools haiwezi kufanya kazi mpaka utakapoondoa hiki hapa kikufuli. Unakidouble click, unakuja unabonyeza okay, kinakuwa kimeshaondoka. Hapa hata moving tools itafanya kazi. Kwa mfano nikishika picha yangu nikihamisha, unaona inafanyaje? Inahama. Hii ndiyo kazi ya moving tools, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Sasa picha kama hii labda pengine unataka uiongeze ukubwa, uipunguze ukubwa. Umeona, utaiongezaje ukubwa au utaipunguzaje ukubwa? Baada ya kuwa umeshabonyeza moving tools, kunakuwa kuna features zitakuwa zimetokea hapa katika tools bar hapa juu. Hapa juu kwenye tools bar, yani hii tools umebonyeza hapa, bar yake ipo hapa juu, inakuonyesha sasa hivi unafanya nini, unataka kufanya kitendo gani. Ndio hii hapa juu. Nataka nionyeshe vitu huku juu, mistari fulani hivi ambayo inaitwa transformation. Unakuja unaweka tiki hapa, hakikisha hapa pana tiki. Ukishika tiki utaona hata border zimekuja hizi hapa. Hizi ndio transformation. Na ukipeleka hii kasa yako huku mwanzo utaona inabadilika, ukitoa nje inabadilika, ukileta hapa inabadilika. Sawa? Sasa kwa mfano picha kama unataka uistrength au increase au decrease, sawa, unakuja hapa utaona mshale umebadilika, umekuwa hivi, maana yake itakuruhusu uishushe. Umeona hapa una ile size yani tunaita, umeona mpaka katika namna unayotaka, alafu unaishika unaileta hapa. Hii ndio namna ya kutumia moving tools. Vile vile ukitoa hapa nje kanabadilika hivi, maana yake kanakumaanisha kwamba picha ambayo hapa itakuwa katika size ya kuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukafanyaje, ukaizungusha picha yako katika namna ambayo unafanyaje unayotaka. Simple sana. Unaizungusha katika namna ambayo unafanyaje unayotaka. Hapa unaweza ukachukua ukaiweka hapa ukaizungusha. Ukishamaliza kuzungusha, mfano ukaja hapa, kila kitu unapopeleka tools inabadilika. Umeona? Ukaja ukaitanua. Penginepo labda ukaona hapa ina muonekano mzuri, ukafika tena hapa mbele kidogo ukaitanua. Sawa, hivyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Ukitaka kurudi nyuma, kurudisha hatua za nyuma, unabonyeza control Alt na Z unalidu. Oh wow, imegoma kulidu. Unajua kwa sababu gani imegoma kulidu? Kwa sababu unapotumia moving tools huwa kuna tools zingine zinaongezeka hapa juu. Ukianza tu kutumia, ili uweze kufanya kazi, unakuja hapa kitatokea kikitiki, unakipiga tiki kuonyesha kwamba kazi yako umefanyaje, imekubali. Hapa ndio itakupa fursa wewe ya kuundo. Ndio. Ya, tunaendelea na jinsi gani ya kutumia. Kwa baada ya hapo unaweza kwa control alt kwa pamoja unabonyeza na Z ku undo, yani kurudi process za nyuma. Labda ulifanya process fulani ukawa umekosea, sasa unataka urudi process ya nyuma, ndio unabonyeza control alt na Z, picha inarudi kama ilivyokuwa mwanzo kabisa na kufuli ila hapa. Hivyo ndivyo namna ambavyo unavyoweza kuundo. So ili kulidu unabonyeza, yani kurudi ile hatua ya mbele sasa, labda kwamba umerudi nyuma bahati mbaya, hatua ya mbele unabonyeza control, unabonyeza control shift na Z. Umeona eh? Control shift na Z. Umeona inatupeleka zile tena hatua za mbele ambazo tulizozipitia. So mimi na undo kama nilivyokuwa nimekuonesha, naendelea na hatua nyingine. Hii ndivyo namna ambavyo unavyoweza kutumia moving tools katika Photoshop. Photoshop CS6. Mfano labda tu cha kuongezea hapa, labda nataka niingize picha nyingine, naingiza picha ya pili. Picha hii ya pili nitakayoingiza, labda let's say niingize picha hii ya hapa. Hii hapa zinakuwa picha mbili humu. Picha mbili. Nikishaingiza nakuja hapa juu. Hii ambayo inayong'aa hapa ndio picha ambayo ipo active, inayofanyika kazi kwa wakati huo. Lakini hii ambayo haipo, haionekani vizuri hapa, inakuwa ina rangi haijakolezwa. Hii ndio inakuwa disactive ambayo haionekani hapa. Sasa nikitaka niende katika ile ambayo inaonekana hapa, nabonyeza hapa. Pap, umeona imekuja ile ya kwanza. Na ukibonyeza hapa inakuja ile ya pili. Kwa kila picha ninazoziingiza zinakuja hapa juu zinapangana. Sasa nataka labda nitoe picha hii hapa nipeleke katika picha hii hapa ya pili. Picha zote mbili niziweke ziwe sehemu moja. Tools ambayo itakayohusika hapa kwa kiasi kikubwa inaitwa moving tools, ambayo ndio hii hapa na kuonyesha kazi yake. Kwa hiyo nakuja hapa katika hii picha yangu ya kwanza, kama nilivyokuambia, nakuja natoa hiki kikufuli hapa. Kumbuka huwezi kufanya picha wa kuifanyia kitu chochote bila kutoa hiki kikufuli. Kwa una double click, unabonyeza okay, then itakuja hivi. Unaishika hii picha yako moja kwa moja hapa, unaipeleka mpaka hapa juu. Umepaona hapa kwenye kadude yako. Ukipeleka tu hapa utaona picha yenyewe inabadilika, inakuonyesha kwamba unataka uweke hapa. Kwa hiyo unaishusha kuja kuiweka hapa. Wow, picha hii hapa. Picha sasa ukiona hapa picha kwa mfano kama imeziba, unakuja hapa kwenye hizi zinaitwa transformation, au unaweza kusema decrease or resize. Hizi unaipunguza mpaka katika namna ambayo unayoitaka. Oh, wow, that's nice. Picha mbili ndani ya picha moja. Kumbuka kila picha unayoingiza hapa kutoka kwenye picha moja unapobebanisha na picha nyingine zinakuja kuform kama layer huku. Yaani inakuonyesha kabisa hii ya kwanza, hii ya pili. Picha inayokaa chini huwa tunaita background kwa sababu ni picha ambayo inakaa nyuma, na ndio maana hapa imeonekana kama ni background. Naitolea kufuli hii background yangu ya nyuma. Umeona eh? Imegoma kutoka kufuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijatoa haka. Lazima nipige hapo tiki iniambie kwamba okay, unaweza kuendelea. Ndio nakuja natoa nini? Natoa hili kufuli. Hii ndivyo namna picha ambayo yote inayokaa juu, inayokaa mbele ya mwenzake, hii ndio picha tunaita nini? Tunayoita background. Picha ya juu tunaita foreground, picha ya mbele yani. Sawa eh? Yeah. Basi hapa nafikiri utakuwa umeshanielewa jinsi gani ya kutumia moving tools. Kuja hapa unatoa kikitiki kama kawaida, unabonyeza, una delete na kuishaondoka. Tunaendelea na tools nyingine. Tools ya pili ambayo tunataka kutumia hapa, tools hii itakuwa inaitwa let's niambie, tutakuwa tunaita tools pili, tutakuwa tunaita marquee. Hizi marquee na zenyewe ziko nyingi. Kifupi utabonyeza M. Kwa mfano hapa ukibonyeza tu M inakuja ni marquee katika keyboard yako, hizo ni shortcut. Ukibonyeza V inakuja ni moving tools. Tunakuja hapa kwenye marquee. Marquee hapa ziko nyingi. Ukibonyeza hapa kwenye marquee hapa utapata marquee za aina mbalimbali. Kuna hii hapa rectangular, kuna elliptical, kuna single row, alafu kuna single column.
Hii tunapozungumzia rectangular marquee ni ile inakuwa katika mfumo wa pembe nne. Hii hapa inakuwa hivi pembe nne. Tukija hapa katika ellipse inakuwa mfumo wa duara. Tukija katika single row inakuwa ni row. Tukija kwenye single column inakuwa ni column. That's why. Sasa tuione moja moja. Tuione hii utaifanyaje kazi hii. Ukifika hapa utaona hii kasa yako imebadilika, imekuwa hivi. Unabonyeza moja kwa moja, unachora hapa. Hapa ndio inachora, itakuonyesha toa nini transition. Sawa? Toa zako kufuli pale ili uweze kufanya kazi. Kumbuka leo huwezi kuifanyia kazi kama hujaiwekea nini kufuli. Unachora hivi. Ukishachora hivi sasa picha yako hapa unaweza kuifanya vyovyote unavyotaka. Mfano nataka nikitoe kipande hiki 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 kilicho kiwekea hii. Hii marquee kazi yake kuselect, inachagua kaeneo fulani ambako unakuwa unataka ufanyie kazi. Kwa baada ya hapo ukishabonyeza marquee inashirikiana na moving tools. Unabonyeza moving. Hii moving tool inakuwa imekuchukulia kile kipande cha picha unachokitaka. Kile kipande cha picha unachokifanyaje? Unachokitaka. Baada ya hapo unaweza kukifanyaje? Ukakiongeza au ukakipunguza, ukaja ukakiweka hapa au ukaja ukakiweka hapa katika mfumo wa triangle. Hii ndio marquee, mfumo wa triangle, no, mfumo wa rectangle. Control Z ya inarudisha ilivyokuwa. Tunakuja kuangalia hii nyingine inayofuata. Unabonyeza moja kwa moja inakuwa ni ellipse, inakuwa mfumo wa duara. Ukibonyeza hivi moja kwa moja itakuwa katika mfumo wa duara. Kwa hiyo wenyewe unaweza kuchukua hilo duara hapo, ukaja ukabonyeza moving tools, ukaja ukaihamisha katika mfumo wa duara popote unapopataka, na yenyewe ukai extend. Hizi ambazo mnazoziona hizi ni selection. Utaiondoa vipi hii selection? Ili kuiondoa hii selection unabonyeza control na D. Sorry, lazima upige tiki hapa. Unabonyeza control na D. Selection inakuwa ishafanyaje? Ishaondoka. Hii picha haiwezi kutoka tena hapo kwa sababu tumeondoa nini? Selection. Kurudi control alt na Z, unarudisha mpaka picha ilivyokuwa hapo. Sawa eh? Ehe. Tunakuja kuangalia hapa hapa tools nyingine ambayo inaitwa single row. Hii inachukua katika mfumo huu wa hivi. Sawa eh? Na kwa column hivyo huwa situmii sana. Inayofuata hii hapa inachukua katika mfumo wa hivi, inakuwa inagawanyisha katikati. Sawa? Ewa. Good. Hii unarudisha katika hii ya kwanza, ndio huwa watu wengi tunatumia sana hii. Kwa mfano sasa, labda tuuse hii, tutumie hii ni kuonesha sasa jinsi gani unavyoweza kufidi kitu hapa. Sawa? Unachora hapo, ukishacholea hivyo, sorry, some mistake. Sawa? Unacholea hapo hivi. Ukishacholea hapo, unataka labda hapa katikati upajaze rangi, unatumia hii hii, unaweza ukapa fill color hapa. Unakuja kwenye edit, tafuta neno fill hii hapa, unabonyeza fill pale, fill, unachagua color hapa. Hapa hii color yako utachagua labda ukajaze rangi nyekundu, rangi blue, rangi yote unayotaka. Unaweza ukaja ukapiki color ambayo unataka hapo ya kuzibia. Kwa mfano rangi hapa, ukabonyeza pale, ukabonyeza okay, picha yangu itakuwa imejiziba na rangi hii hapa ya blue ambayo unaiona hapa. Unabonyeza control D kuondoa hizo selection tools. Hivi ndivyo namna ambavyo tunavyoweza kutumia hii hapa. Hii unatumia kwa ajili ya kufill, kuchagua kisehemu katika mfumo wa hayo mapembe, yani hizo pembe unazotaka hapo. Tuje tuangalie tools nyingine ambayo inayoitwa magnetic lasso. Hizi magnetic lasso tunazo aina nyingi. Hizi lasso tunazo nyingi. Inaitwa ni lasso, sorry. Lasso ya kwanza tunaita lasso tools, ya pili polygonal tool, polygonal lasso tools, na ya mwisho tunayo magnetic lasso. Labda tuangalie hii hapa lasso tools inakuwaje. Lasso tools ukishakuwa picha yako umeshaingiza pale namna hii, halafu hapa umeshaondoa hicho kidude, basi unakuja unabonyeza tu hapa mara moja, basi hii unakuwa unafuatisha umbile la ile nini selection unayotaka hivi.
Hivi inapita yenyewe, wewe unachora tu, unachora tu angle unazozitaka, unazungusha tu mpaka pale ulipoanzia pointi, inakuwa imeshaunga. Inakuwa imeshaunga katika mtindo wa namna hiyo. Imekuwa ishaunga katika mtindo wa namna hiyo. Basi ili kukubeba hapa kadude, kazi ya hizi hii na hii kazi zake zote sawa, zote zinafanya selection, lakini selection ya hii na hii iko tofauti. Selection ya hii ni katika mfumo wa pembe, lakini selection ya hii hapa inakuruhusu wewe kuselect sehemu unayotaka. Hii inakuwa inakubana kidogo, inakuwa inakulimit usitoke nje ya pembe fulani, lakini hii inakuwa inakuruhusu kucholea tu. Umeona? Kwa mfano, so unaona hapa nachora, nachagua sehemu ninachokitaka, yani nakichora, naweza nikafanya nikachora hii tu. Nikitaka hii kifuatishe hivi hivi jinsi kilivyo, umeona? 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 Hivi, hii nachora mwenyewe. Hii yenyewe ndio inakuwa inakuruhusu. Ndio tofauti kati ya hiyo na hiyo. Baada ya hapo unakuja katika moving tools, unakuja kukimove kile kitu unachokitaka, unaenda kukiweka katika sehemu ambacho unataka kiwepo. Umeona? Unaweza tukaziba hapo, ukatumia hii kuzungurusha kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tukifanya mwanzoni kutumia moving tools, nilikuwa nikikuonyesha. Umeona? Katika namna ambayo unayotaka. Oh. Umeona? Umeona? Hapo unagonga tiki, unabonyeza control D, unaondoa selection. Wow, that's perfect. Control Z, undo. Hii ndivyo namna ambavyo unaweza kutumia hii lasso. Hii inakuwa ikubani. Tukija hapa katika polygon tools, hii polygon tools yenyewe inakuruhusu katika mfumo wa pembe. Ukibonyeza hapo, unakuja unabonyeza pale engo ambayo unaitaka wewe, ile itakuwa katika kimfumo fulani hivi cha pembe, pembe ambayo unaitaka, maybe hivyo. Bonyeza V ni shortcut ya nanili tools zile pale, unakuwa unachukua na kuweka sehemu unayotaka. Tukija labda tuje tuangalie tools nyingine hapa ambayo inaitwa magnetic lasso. Hii magnetic lasso tofauti kati ya hii magnetic lasso na hii lasso tools ni vitu viwili tofauti. Unapokuwa ukitumia hii unakuwa ukishabonyeza hapa haijichori yenyewe, inakuwa unaihold mouse yako, unaishikilia moja kwa moja huku unapitisha, ukiachia tu na yenyewe imeishia hapo. Hii nanili hii lasso tools. Lakini hii polygon tools yenyewe ukishabonyeza tu mara moja hivi pap, umemaliza. Sasa wewe kazi yako kupitisha tu yenyewe, yenyewe ina select yenyewe, yenyewe ina select, ina select, inapita tu, kazi yako kupitisha katika ile engo ya kitu unachokitaka yenyewe, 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 yenyewe. Unafika unaunga, unaunga pale. Baada ya hapo, baada ya kuunga, of course, yeah, nice. Unaunga, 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 yeah, nice. Kwa mfano hii nimefanyaje basi? Hii usistuke. Ukiona ili utake picha moja uidouble zitokee picha nyingi ambazo select, unabonyeza control na alt kwa pamoja. Utaona hicho kimshale kinabadilika hiki, control na alt, kwamba inakuruhusu na copy. Unaondoa hiyo picha lakini picha ile nyingine inabaki pale pale. Umeona eh? Control na alt. Hii hapo. Hii hapo. Good. Oh, perfect. Nice. Na control alt Z kwa undo, kwa undo, kwa undo katika section ambazo umezozipitia. Hello? Yes, hiyo ndo namna ambayo unayoweza kutumia hii magnetic tools, ambayo kama nilivyosema yenyewe kazi yake tu inakuwa inakupitisha tu, una select sehemu yenyewe automatically ina select yani hii layer. Baada hapo ukishafika hapa mwisho kabisa hapa una double click hivi ta ta, inakuwa ndio inafanya nini, connection, inakuwa imesha select hapo. Oh. Asante kwa kunisikiliza na enjoy jinsi ya kutumia Photoshop tools tatu. Leo nimekuonyesha jinsi gani ya kutumia tools tatu, au tools ya nne ya ziada ni hii hapa ambayo inaitwa tools hii inaitwa Quick Selection Tools. Hii Quick Selection Tools hapa ziko Tunazo ziko tofauti. Kuna hii quick selection tools alafu kuna magic wand tools. Hii zote zinafanya kazi ya selection. Hizi tools zote unazoziona moja, mbili, tatu zinafanya kazi ya selection, lakini selection ya hii na hii tofauti. Umeiona hii ukitaka kuiongeza unaiongeza hapo, inakuwa kubwa, ina select eneo kubwa, hapa inakuwa eneo dogo. Basi una select hapa hivi, umeona automatically wewe unapitisha tu. Baada ya hapo unakuja kwenye moving tools na unabeba, umeona ile selection tools sehemu unayotaka. Sawa, hii utaitumiaje basi? Hii jinsi ya kuitumia hii, unabonyeza alama ya kujumlisha, samahani kwa usumbufu, kwa ajili ya kupause pause kidogo, kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nazungumza nao kule nje. Basi hiyo ndo namna ambavyo unaweza kutumia hiyo. Hii inakuwa na select, lakini japo ukishabonyeza hii ukitaka kuongeza ukubwa unakuja hapa juu. Hii inaitwa ni tools bar, hii hapa juu. Kila tools unaibonyeza hapa inakuja kuonekana hapa unaifanyia kazi gani. Kwa hiyo hapa unaweza kuongeza ukubwa unaotaka hapa, unaona hapa ika select eneo kubwa zaidi, umeona? Ewa. Hii inayofuata hii ya hapa, hii tunaitwa magic wands. Yenyewe una click tu mara moja pap, inakuwa na select maeneo fulani hivyo hivyo, yenyewe una click tu, umeona hivyo hivyo, una click tu. Kwa mfano ile neno click inaweza nikalidelete kap, ikawa hivyo, labda nimeclick eneo fulani hivi, sawa eh? Au na yenyewe unaweza kuongeza ukubwa, kwa sababu unachokibonyeza hapa lazima kiongezeke nini, kiongezeke ukubwa, sawa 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 sawa. Yes, yeah, of course design kama hii hapo, uselect au kuondoa kitu fulani ambacho hukitaki. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Nafikiri umeenjoy hii tutorial. Tukutane katika tutorial ijayo. Naitwa Nasim Chatta, call me Mkali Chatta. Goodbye and kwaheri.